Unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Mchezo kikweli sijafurahia kwa sababu kutokana nimepata matokeo mabaya ambayo sijatarajia, kwamba matokeo ambayo nilikuwa natarajia mimi kwamba ni ushindi. Sasa leo hii tumekuja hapa, tumekuja kufungwa goli 3 ambao uwanja wetu sisi wenyewe, sehemu yetu sahihi ambayo ya kupata matokeo mazuri. Kwa kweli mimi kwa upande wangu, yani sikupenda kabisa matokeo leo, yameniumiza sana.
Okay. Hii haitupi matumaini kwamba tukienda kwao labda tunaweza tukashinda na sisi.
Yani ndio maana mimi nasemaje, kuna kauli yangu moja nilizungumzaga tulipocheza na Madagascar, ambaye hapa alitufunga goli moja, ilikuwa Madagascar, kuna mechi moja ambayo Benin walitufunga goli 1-0. Alafu nikaambia waandishi kama hivi, nikamwambiaje kwamba mechi sasa hivi hakuna nyumbani kwako, hata kwa ugenini unaweza vile vile ukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi na uhakika asilimia matokeo yatapinduliwa tu, kwa sababu nia nayo na uhakika naye.
Ukiwa kama shabiki leo, mchezaji gani ambaye amekukosha sana uwanjani?
Mimi siwezi kusema mchezaji yote kanikosha kwa sababu kutokana na matokeo mabovu siwezi kusema mchezaji fulani amenikosha. Kwa sababu kwanza ukija kuangalia kikubwa zaidi kinachoniuma, kwanza twende kwenye swala la uhamasishaji. Uhamasishaji wa timu ya taifa kwanza umekuwa ni mdogo sana. Sababu kipindi kama hichi timu ya taifa inapocheza inatakiwa kwamba ligi ilisimamishwa wiki ambayo iliyopita. Basi ile wiki ambayo iliyopita kuanzia ile Jumatano ambapo Makorokoro alivyocheza ile game ambayo ya mwisho ilitokea kuanzia Alhamisi mpaka tunapokuja wiki ambayo inayofuata, ambayo wiki hii kwamba ilitarajiwa kwamba tuhamasishe mashabiki, ambapo mashabiki tuhamasisha vipi? Uhamasishaji kwamba litoke basi au gari aina lolote ambao lilokuwa wazi, ambao kila mtaani tunapita bana, Taifa Stars inacheza na Kongo siku fulani fulani, mashabiki wapenzi na wadau wote na wanachama wa Tanzania wote tunahitajika tufanyaje, tujumuike. Hiyo ni kuambia kwamba ufasaha uko wapi, sababu kuna mashabiki ambao nadhani wao wanajua kabisa, ambao sehemu sahihi waliokuwepo pale VIP, ambao nikutana na mashabiki kama sisi tuna uwezo kuhamasisha timu, uwezo kuhamasisha Bongozozo peke yake akaisupport timu ambao sisi wenyewe wadau ambao vindakindaki wa kulialia. Sawa, uwezo
Kwa hiyo TFF wafanye nini sasa kwa ajili ya kuongeza uhamasishaji?
uhamasishaji kwamba sisi kwamba kwa sababu TFF mimi na imani ya asilimia kwamba sisi wanatutambua, ilitakiwa kama sisi tuwepo ambao tuhamasishe timu ambayo inapocheza timu ya taifa, tuzuru hata mitaani. Kwani wewe tukizungumza TFF kwani ina kipi ambacho mshabiki aina yote unashindwa kumpa percent fulani ambayo ya ushabiki ili haweke hamasa ya Watanzania wote ili wawe na nguvu fulani?